Ni Ijumaa tarehe 20 ya mwezi wa kwanza 2017. Karibu sana hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Lakini kabla tujaanza uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ungana na ripota kwa nguvu Millard Ayo kutoka GSM Mall.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na vilio vinne kufungwa mgodi mkubwa nchini, lakini pia kuna habari inasema wanaosomea diploma kupewa mikopo, wakuu wa mikoa mitatu wawekwa kikangoni, lakini pia tutaiangalia habari inayosema madudu mfumo wa elimu yachambuliwa. Na tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema vilio vinne kufungwa mgodi mkubwa nchini. Lakini vilio hivyo vinne ni pamoja na ajira, ambapo wafanyakazi zaidi ya 700 kuajiriwa na vibarua kadhaa kupoteza kazi, lakini pia mazingira, mashimo na ardhi iliyoathiriwa na kemikali za usafirishaji na uzalishaji, lakini pia pato la taifa litashuka baada ya mgodi mkubwa zaidi wa dhahabu kufungwa. Na pia kuna madarasa ambapo halmashauri ulipo mgodi kukosa gawio la faida itokanayo na madini. Lakini pia kuna biashara ambapo wafanyabiashara waliokuwa zabuni wa vifaa vya uzalishaji kukosa soko. Na pia kuna barabara ambapo inasema fedha za ukarabati wa miundombinu ikiwemo barabara kukauka halmashauri. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe nasema wataalamu wa uchumi wamebainisha maeneo manne yatakayoathirika kutokana na kufungwa kwa mgodi wa madini wa dhahabu wa Buzwagi uliopo Kahama mkoani Shinyanga, ambapo mgodi huo ambao ni mkubwa zaidi nchini unatarajiwa kufungwa Disemba mwaka huu baada ya kubainika kuwa madini yameisha. Kufungwa kwa mgodi huo ifikapo mwishoni mwa mwaka kulibainika juzi wakati kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini ilipowasili mgodini hapo na kuomba kupewa taarifa rasmi na mmiliki wake kampuni ya Kasia. Meneja wa mgodi huo Asa Mwaipopo alisema wanatarajia kufunga Disemba kutokana na kufikia hatua ya tatu ya uchimbaji ambayo imeonyesha mali imekwisha, lakini akabainisha kuwa anaangalia uwezekano wa kuongeza eneo la uchimbaji ili waingie hatua ya nne ya uchimbaji. Alisema kufanikiwa kuingia hatua ya nne kutaupa uhai mgodi huo kwa miaka 3 hadi 4, na ikishindikana kuingia hatua hiyo kutamaanisha mwisho uchimbaji na watakaofanya ni kurudia kusaga mawe ya madini kwa miaka miwili iliyobaki katika mkataba wao na serikali kisha kufunga rasmi. Mhadhiri huyo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM katika mahojiano na Nipashe jana alisema matokeo ya kufungwa kwa mgodi huo ni kwa kiasi fulani kupungua kwa mchango wa sekta ya madini kwenye GDP, pato la taifa. Athari ya pili, Dr. Silas alisema ni maelfu ya Tanzania kupoteza ajira kwa kuwa wapo wengi walioajiriwa kwenye mgodi huo na wengine ambao wamejiajiri kwa kutoa huduma mbalimbali kwa wafanyakazi na vibarua mgodi huo. Kufungwa kwa mgodi huo pia kutaathiri kiasi kidogo cha mapato ya serikali. Shughuli nyingine za uchumi kuzunguka maeneo ya mgodi pia zitaathiri kama vile biashara, alisema. Dr. Silas alitaja athari nyingine kuwa ni ya mazingira, akisema kwa kawaida kunakuwa na mkataba wenye kipengele cha kukarabati mazingira ya mgodi wanapomaliza shughuli za uchimbaji. Alikaririwa kusema alisema kwa undani zaidi kuwa anafikiri kwa upande huo watatekeleza hilo na mazingira kwa kiasi kikubwa yatalindwa. Wasipofanya hivyo uharibifu wa mazingira utakuwa mkubwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe inasema mawaziri wapewa siku 39 wawe Dodoma. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema siku 39 kutoka sasa zimebaki kwa ajili ya utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli la kutaka wizara na idara zote za serikali kuhamia Dodoma. Hata hivyo, licha ya siku zilizobaki mpaka kufikia Februari 28 kuwa chache, serikali imesisitiza kuwa wizara zote zinatakiwa kuwa zimehamia Dodoma kabla ya wakati huo na kusema hakuna mabadiliko yoyote. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Ulemavu, Jenista Mhagama alisema jana mjini Dodoma kuwa Agizo hilo ni lazima litekelezwe katika muda uliopangwa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 5 na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema waziri wa Mkapa ashusha kombora, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema mikopo ngazi ya diploma yaje, lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Simba Yanga jino kwa jino. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Habari Leo nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema wanaosomea diploma kupewa mikopo, lengo ni kuwezesha kasi katika uchumi wa viwanda. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo inasema serikali imewasilisha pendekezo la mabadiliko ya sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili kuwezesha wanafunzi wanaochukua stashahada katika vipaumbele vya kitaifa kupewa mikopo ya kuwawezesha kuchukua elimu husika. Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako alisema mabadiliko hayo yamelenga kuwezesha kasi katika uchumi wa viwanda. Profesa Ndalichako alisema mabadiliko katika sheria namba 4 ya mwaka 2016 ya bodi ya mikopo ya wanafunzi elimu ya juu yamelenga kutoa nafasi ya kada ya stashahada inayohitajika ambao wamekuwa hawapati mikopo. Profesa Ndalichako alisema kuna umuhimu mkubwa wa kada stashahada hasa wanaokwenda sanjari na vipaumbele vya kitaifa kwenye msukumo wa serikali ya awamu ya 5 wa ujenzi wa taifa la vijana kama ilivyo kwa wenye shahada. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo zinasema Nchimbi na mabalozi wenzake wapangiwa vituo vya kazi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema gavana BOT asifu mafanikio Kagera Sugar, ratiba kwa mia Dodoma iko pale pale. Lakini pia kuna habari inasema kachumbari yasababisha mauaji ya mke. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Tukiliangalia gazeti la Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema wakuu wa mikoa mitatu wawekwa kikangoni, wafugaji wapigwa marufuku kuingiza mifugo kwenye vyanzo vya maji. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa ya Singida, Mbeya, Iringa na Dodoma wawasimamie wananchi wao na kuhakikisha hakuna shughuli za kibinadamu zinazofanyika ndani ya vyanzo vya maji. Pia amesema kuanzia sasa ni marufuku kwa wafugaji kuingiza mifugo yao kwenye vyanzo vya maji. Badala yake ameagiza utafute utaratibu wa kuwachimbia mabwawa ya maji pembeni. Waziri Mkuu alitoa kauli hiyo jana alipokuwa akizungumza na watumishi wa kituo cha kuzalisha umeme cha Mtera alipotembelea bwawa hilo akiwa njiani kwenda mkoani Njombe kwa ziara ya kikazi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Uhuru zinasema Mkapa mkabidhi Magufuli ripoti mgogoro wa Burundi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini serikali yasema haitauza kuchoma meno ya tembo, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia msajili akata mzizi wa fitna kafu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Cheo awashangaa wanaodai kuna njia. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Rais mteule Trump kuapishwa leo, Mtibwa ya mvuruga umoja. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia pia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema JPM apindua hoja ya katiba, amteua waziri Posi kwa balozi, Spika Job Ndugai avuta kasi. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema madudu mfumo wa elimu yachambuliwa, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Na tukiangalia habari hii kwa undani zaidi inasema wataalamu wa elimu nchini wamechambua changamoto zilizopo ikiwemo kiwango duni cha mfumo uliopo sasa. Kutokana na hali hiyo, wamesema mfumo uliopo sasa unashindwa kuandaa vijana katika soko la ajira, huku wataalamu waliopo vyuoni wakipewa kazi zingine serikalini na nafasi zao zikiendelea kuwa wazi. Kauli hiyo ilitolewa jana Dar es Salaam na mhadhiri wa Chuo Kikuu Kishirikishi cha Elimu DUCE na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Kitila Mkumbo alipokuwa akiwasilisha mada katika uzinduzi wa mpango mkakati wa haki elimu wa 2017 2010. Profesa Kitila alisema mfumo wa sasa wa elimu kuanzia ngazi ya msingi hadi chuo kikuu hauko vizuri, kwamba sasa elimu imebaki bila kuwa na njia mbadala ya kuiboresha zaidi ili kuweza kwenda na mabadiliko ya dunia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi Katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema Rais wa Gambia kung'olewa kijeshi, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 26 wa gazeti hili la Mtanzania. Na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Na tukiliangalia pia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema ubunge wa Bulembo na Kabudi shakani, wanasheria wasema uteuzi wao kuwapingana na katiba, kifungu cha sisitiza idadi ya angalau wanawake 5. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine zinasema Warioba alia hali ya chakula nchini, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia Magufuli yaombwa ajira na wadhiri wenye PhD, Lissu akana kuchapisha taarifa za uchochezi. Habari za kimataifa ambazo zinapatikana kwa siku ya leo katika ukurasa huu ambao gazeti la Jambo Leo zinasema viongozi wa serikali waanza kumkimbia Jamal, lakini pia rais mteule Trump kuapishwa leo, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema ulimwengu apata shavu, ni habari ya michezo hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Jambo Leo. Tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Jaji Mutungi ashtukia mbinu za kumchafua, ni kuhusu sakata la ruzuku, asema msimamo wake uko pale pale, awataka CUF waisome katiba yao wenyewe kuielewa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema ajali ya ua watatu kujeruhi 16 Mbeya, imehusisha magari matatu, waliokufa majeruhi watajwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mwili wa Mtanzania aliyekufa China kuwasili leo, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini mabalozi 6 wapangiwa vituo vya kazi, JPM wateua mmoja. Lakini pia kuna habari inasema Mdee akosoa uteuzi ubunge wa Kabudi Bulembo, wawekezaji Ngorongoro akali ya kutikavu, RC Gambo awaonya. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu ambao wa gazeti la Majira, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari ya michezo, ambazo habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion, ambapo gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema bla bla hatutaki, kocha Yanga na maamuzi ya ajabu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kasi ya JPM ya washinda nyota watano Msimbazi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Simba Yanga vitaanza upya, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 15. Lakini pia kuna habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa huu ambao wa gazeti la Mwanaspoti zinazosema Vidume Man United yaongoza ligi kwa kupiga pesa ndefu, Diego Costa atikisa kiberiti Chelsea, lakini pia Simeone akubali kumwachia Griezmann. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema pesa ndefu, thamani ya Neymar balaa, Messi Ronaldo wanasubiri. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Tukimalizia na gazeti la Champion kwa siku ya leo, kuna habari inasema Simba yasema Okwi karibu nyumbani, Kaburu afunguka mapokezi yake, wakutana kufanya kikao kizito, Haji Manara asema ukinuna lamba limao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine inasema mashabiki wa Yanga wamshangilia Hans Poppe, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion. Lakini pia Niyonzima asema Simba wameumia, ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari ya kimataifa ambayo inapatikana katika ukurasa huu ambao wa gazeti la Champion inasema Man United yaifunika Madrid kwa mkwanja. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari inasema Man U yaifunika Real Madrid kwa utajiri, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Champion. Tukiziangalia habari nyingine zinasema maswali manne tata mkataba wa Messi, Real Madrid yapigwa mechi ya pili mfululizo, lakini pia Arsenal yaijia juu Juventus kisa Sanchez. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na gazeti la Champion kwa siku ya leo linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na Millard Com. Lakini kama kawaida, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kwa kila habari itakayotufikia sisi hapa. Lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.